Patieni sisi break bwana. Hata William ni mtu, ni mtoto ya mtu bwana. Kila weekend mnakutana kwa kakijiji kamoja, wanaume saba na mwanamke mmoja. Mnakutana kwa kijiji moja.
Wale wengine ambao wamekuja, wale ambao wanatembea wakitafuta, those ones, kama ni chakula hao ni kukula kama salad, kama starter, ukingojea kubomoa ugali.
Wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na Uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Cherera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto?
Sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni Wakenya.
Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati. Sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana.
IEBC chairman is not known to me and I am a politician.
Na watu wanatuambia eti William Ruto must be a one term president. One term president wa nani?
Tena nataka kushukuru watu wa Nandi Hills sana. Wakati tuliwaita mlitusikiza. Wakati tulitembea na William Ruto mlitusikiza. Siku hizi mimi naona watu wanapiga kelele sana juu ya William Ruto. Wengi. Hii kelele hatukuwa tunaisikia sana wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi. Hata wakati alikuwa atembei, hakuji kanisa, hakuna kelele. Hachangi, hakuna kelele. Huyu jamaa mchapakazi kutoka asubuhi mpaka jioni, watu wanapiga kelele. Ah, patieni sisi break bwana. Hata William ni mtu, ni mtoto ya mtu bwana. Hata nimeona waheshimiwa wengine wakicomplain juu ya IEBC. Sasa wewe unaenda kwa TV kucomplain juu ya IEBC. Kabla ya hiyo TV, kila weekend mnakutana kwa kakijiji kamoja, wanaume saba na mwanamke mmoja. Mnakutana kwa kijiji moja every weekend kukula. Bwana, si hata mchunga afya yenu mtakuwa wakubwa sana. Kula, si mtoke hata mjue Nandi Hills inatoshana aje. Mtoke muende Uasin Gishu, mtoke muende Kisumu. Sasa mnakutana kwa kijiji kamoja kucomplain. Mnakutana kwa kijiji moja kutaja mwanaume mmoja. Sisi tuko hapa hapa. Mheshimiwa Kindiki sahi ako Meru. Akitoka hapo atakuwa Kiambu. Wabunge wengine Mheshimiwa Aaron Cheruiyot ako kwingine. Nyinyi watu saba very lazy bwana. Tafuta kitu ya kufanya. Mnakutana area moja, mnaongea tu kitu moja, mko saba kakona kamoja. Ai! Ai bwana. Alafu mnasema sijui must. Nasema must go aje, mko tu. You are too lazy. Hata watu wa kusema must go bwana, si mkuwe na ka nguvu kidogo. Mko, bwana, jana mlikutana tu kwa harusi. Bwana, si mtafute kitu ya maana. Ai! You are too lazy. Kwa TV asubuhi, lunch, press conference. Ukijaribu sana ni kuonekana kwa matanga area moja ya Ukambani. Bwana, must go itakuwa Ukambani peke yake. Si Kenya ni kubwa, tembea kuja jenga kanisa bwana. Tukitoa mchango ya kanisa mna complain. Pesa si yako. Mfuko ni yetu, nguvu ni yetu. Shida yako ni gani? Alafu sasa hivi mnaanza kusema IEBC, sijui William, sijui appointing IEBC. Matangazo ya kutangaza nani atakuwa commissioner iliwekwa kwa gazeti. Wewe mtu ulikuwa unataka kuwe IEBC chair, ungemwambia weka makaratasi. Sasa hakuweka makaratasi. Unataka nani? Interview imefanywa kwa live TV. Unaanza kucomplain ya kwamba oh, huyu ndiye amechaguliwa, huyu ndiye angechaguliwa. Bwana, kura ipigwe na IEBC. Kura inapigwa na wananchi. Na wananchi wako hapa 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 tunawaona.
Serikali ya Kenya ambaye inaongozwa na William Samoei Ruto hafanyi kazi peke yake. Wapo wafanyikazi wengi wa serikali ambao kazi yao ni kusaidia kutimiza mipango na malengo ya serikali ambayo inatazamia kuinua maisha ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu kila kiongozi katika nchi yetu ya taifa, we will be accountable on how we used our position to improve the life of the people of Kenya. Na mimi nikilala sina wasiwasi, sababu kura ikifika mwaka wa 2027, huyo William Ruto, competitor wake mkubwa, competitor wa serikali mkubwa ni mpango yetu kwa Wakenya, ile bottom up economic transformation. That is our competitor that we will be competing against to Tukiomba Wakenya watuchague tena mwaka wa 2027. Wale wengine ambao wamekuja, wale ambao wanatembea wakitafuta, those ones, kama ni chakula hao ni kukula kama salad, kama starter, ukingojea kubomoa ugali. Maneno ya IEBC, sheria ilitoa mwongozo kuhusu ile kamati ya kufanya interview wale wanachama na mwenyekiti wa IEBC vile itafanywa. Vyama ikatoa wale ambao wanawawakilisha. Kalonzo Musyoka akaenda kotini akasema kwa vile yule ambao walichagua, ambaye NASA walichagua hakuwa amemuunga mkono, akaenda kotini akasimamisha ile selection panel mpaka wakampatia nafasi, akaleta mama mwingine anaitwa Koki Muli. Safari hiyo ikaendelea, watu wakafanya application, watu wakaenda interview, wakaongea kizungu mbele ya IEBC selection panel, na sheria vile ambavyo inasema majina ya wale ambao walishinda ikapelekewa Rais William Samoei Ruto. Rais akachagua kulingana na sheria. Sasa ile majina iko bungeni. Sasa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka ameendelea kulalamika ati he was not consulted. Stephen Kalonzo Musyoka, like many other party leaders or political parties in our country, they were given an opportunity to select the person of their choice to sit on the IEBC selection panel, and that one happened. Ile ambaye imebaki saa hii ni majina ipelekwe bunge so that Kenyans can make a choice through their legally elected members of parliament.
Kwa sababu ya vile tumefika hapa leo, kuna hii maneno na mjadala ambaye inaendelea. Mimi nimeshangaa kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale tulikuwa katika ile NADCO ambaye ilileta hii IEBC, na tulikuwa pale na Kalonzo Musyoka na wengine kina Eugene na wale wengine. Mimi nimeshangaa hivi majuzi naona wanalalamika tena, wanasema ati rais hakuwauliza hao na sheria ni hao waliandika. Ningependa kumuuliza ndugu yangu Kalonzo, tafadhali nionyeshe kwa hii sheria ambayo tulipitisha ni wapi inasema ati Kalonzo mpaka aulizwe. Ya pili, wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Cherera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? Kama hamkumuuliza, mnangojea saa hii muulizwe na nani? Na unajua hii siasa ni kama mpira. Sasa kabla mpira ianze, umeanza kulia na kusema oh, referee, referee. Waswahili wanasema mchagua jembe sio nini? Sio mkulima. Basi pia mimi naweza ongeza, mchagua IEBC sio kiongozi. Ukiona umeanza kulia mapema na kusema oh, huyu hajapata, sijui nani alifaa, hiyo inaonesha dhabiti kwamba wewe tayari umeshainua mkono na umesema Ruto 10 bila break, kama vile Wakenya wengine wote wamesema na kukubaliana vile nchi hii inaenda. Ile ambaye ningependa tu kuwaomba ni kuwaambia, wakati tunafanya siasa hizi ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya, tuzingatie yale ambayo tunazungumza kama viongozi, ili tusigawe nchi yetu ya Kenya katika misingi ya kikabila na misingi ya chuki. Nimeshangaa sana Jumapili iliyopita kumuona yule jamaa ambaye tulimfukuza ofisi ati anasomea rais, anamwambia wewe usiwahi kanyaga hapa Mount Kenya. Yaani wewe unapimia rais hewa, wewe ni nani? Unamwambia utakuwa one term. Wewe mwenyewe hukumaliza half a term na unatisha wengine ati watakuwa one term. Wewe ni mtu bure ambaye hata hufai kujibiwa. Ni bahati mbaya tu kwa sababu ile maneno ilitokea ukapata nafasi hiyo, lakini tafadhali tuwe viongozi ambao tunaheshimu Kenya mzima, tukijua kila mtu wako huru. Hata wale ambao wanashindana na Rais William Ruto mnakaribishwa kila mahali, hata hapa Nandi Hills kuja ambia wananchi vile utainua kilimo, vile utatengeneza maneno ya afya, vile utainua uchumi hii ili maisha yao iweze kuwa bora. Tunataka siasa ya kushindana kwa sera, sio mambo ya ukabila na matusi na propaganda na uongo ambaye haisaidii taifa yetu kwenda popote.
Na nashukuru sababu yale mambo mengine yameongelelea hapa, mambo ya maendeleo. Najua hapo mbeleni tulikuwa na shida kidogo. Saa ingine nyinyi watu wa Nandi Hills mlikuwa na mabroka wengi wa siasa. Wakifika Nairobi ni ubroka tu ya ukora Nairobi. Sasa mko na kiongozi Anawafikiria mambo yenu ya maendeleo. Na hiyo pia ni jambo la kushukuru Mungu ya kuwa Mheshimiwa Kitur hatujaona yeye na ukora mingi na ubroka Nairobi kama wengine hapo mbeleni, si ndio? Si ni mtu mchapakazi? Na tunamwombea Mungu aendelee, na ndio akitualika tunakuja tusaidiane naye hata kwa mambo ya kanisa. Na nimeshukuru vile umeshikanisha hayo masomo pia na mambo ya SHA, na ukasema uko na ushahidi ya kuwa SHA inafanya kazi. Na wengi ambao bishop walikuwa wamekosa imani, walikuwa wanahubiri wanasema SHA haifanyi kazi. Nashukuru Mungu ya kuwa leo ni kanisa linaungana na sisi kuwaelimisha Wakenya vile SHA inafanya kazi, na tunawauliza mjisajili kwa wingi, sababu usipojisajili uende hospitali utasema SHA haifanyi kazi, sababu haitakusaidia kama hujajisajili na kulipia ile pesa kidogo unahitajika kulipa. Kwa hivyo niwaulize kwa heshima, mkubali kujisajili ili tuwe watu wa imani kama hao wanne waliompelekea mgonjwa Yesu. Na Bishop pia, hata kwa hii siasa wengi wamekosa imani. Nakumbuka wakati Rais William Ruto alichukua hatamu ya uongozi, tuliwaambia vile uchumi ulikuwa umezorota, na tukasema tuna imani na rais ya kuwa ataweza kudhibiti uchumi. Nchi kama nne za Afrika ambazo zilikuwa kiwango moja na Kenya walishindwa kulipa madeni yao, wakadefault kwa madeni, leo wako na mashida zaidi. Sisi tumevumilia sababu ya imani na uongozi wa Mheshimiwa Rais, tumeweza kudhibiti uchumi, na ndio unaona sasa hata yale mabarabara mengi yalikuwa yamekwama yanaweza kujengeka na makontrakta wameanza kurudi kwa barabara. Hiyo miradi Mheshimiwa anaongea hapa Kitur, mambo ya masoko, kuwapea wafanyabiashara wale wachuuzi wadogodogo mahali wanaweza fanyia kazi kwa masoko yanafanyika. Mambo ya affordable housing yanafanyika. Na wale tulio na imani tunajua kupitia kwa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Na kufaulu kwetu sio kufaulu kwa William Ruto, ni kufaulu kwa nchi la Kenya, na ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuendelee kuombea rais na serikali na viongozi wote ili tuwe watu wa imani ambao watasongesha Kenya mbele. Na mimi niko na imani Kenya itasonga mbele. Walikuwa wameenda kotini, mnakumbuka hapo mbeleni kuna mtu alituma mtu wa chama yake anaitwa Koki Muli kupinga ile panel ya IEBC. Akatuma mwingine pia alikuwa anaitwa Muli, someone Muli. Muli wawili kutoka pale Ukambani ndio walikuwa kotini wakipinga panel ya IEBC ianze kazi ya kujumuisha na kupiga msasa wale wanaotaka kuwa commissioners wa IEBC. Na wakati ile kesi ya wale Muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni Wakenya na wana haki kuongoza commission ya IEBC kama Wakenya wengine wowote. Na unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hao unasikia wakikwambia Ruto must go. Sasa mimi huwa nashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Mara nasikia wakimwambia 2027 nyumbani. Mimi huwa naona kila siku rais akimaliza kazi anaenda kwake nyumbani, haendi kwao. Kweli si kweli? Mara wanamwambia wewe one term. Rais William Ruto amekuwa kwa siasa miaka 30, Kila miaka 5 anaambiwa one term na anaendelea tu sababu ako na imani na Mungu na Wakenya. Nyinyi mko na imani na yeye? Mimi nataka niwaambie huko kwetu sisi tuko na imani na William Ruto. Na hatuko na imani na William Ruto sababu ni wa hapa Bonde la Ufa. Tuko na imani na yeye sababu ako na mpango wa kazi na sera za kusongesha Kenya mbele, na tumeona zikifanya kazi. Ndio maana tunauliza wale wengine ambao ukiwauliza sera yao wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza sera ya pili ama ajenda yenu ya pili ni nini, wanakuambia Ruto anaitwa Kasongo. Na ndio hata Mheshimiwa Rais aliwaambia mnibandike majina gani, mimi sita sita kusongesha Kenya mbele. Mumewaona sasa wameanza kuungana mambo ya ukabila.
Yale tumeitiwa na Wakristo wa sehemu hii, hiyo ndio jambo ambalo tumeikujia siku ya leo, na tutaifanya kwa sababu inatulazimisha tukiwa viongozi, tukiwa Wakristo, tufanye yale mema ili makanisa yetu ipate kunawiri vile tunaipenda kunawirisha nyumba zetu kule nyumbani. Madhehebu ikiwa sawa, maisha ya binadamu inakuwa sawa. Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati, sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Sasa mimi nauliza, Ruto must go wapi? Ruto must go wapi? IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must. Sasa sisi tunauliza kwa kanisa, hii watu si wanahitaji maombi? Na mimi naona mahali maombi itahitaji kwa haraka ni hapa Nandi Hills, na wakiomba hii watu wataokoka haraka sana. Wakati Mheshimiwa Rais na kina Ichung'wah wanaweka fertilizer bei ya chini, tunafurahia mahindi. Kuna wale wanasema Ruto must go. Kuna wale rais akileta TVET hapa Nandi Hills anasema Ruto must. Sasa hii agenda yao ni agenda ya kwenda anywhere kweli?
Nisema tu tuendelee kusimama pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, tuwachane na wale wa kabila wakileta uchochezi, sisi tuwaambie tuko pamoja na rais, kwa sababu tunaona ile kazi ambayo anaifanya, anasambaza stima kila mahali, anajenga barabara kila mahali, analeta ajira kwa vijana na mambo yale yote mazuri. Wale wa siasa tunawangojea uwanjani 2027. Ule wembe tuliwanyoa nao mwaka wa 2022, hata mwaka wa 2027 tutawanyoa vile vile, ili Rais William Ruto apate 10 bila break.
Kwa wale watu ambao they are complaining about IEBC. IEBC chairman is not known to me and I am a politician. Tunataka kuambia mchagua jembe sio mkulima, na hata wailima siku ingine. Kwa hivyo let us accept wale watu ambao wamechaguliwa na IEBC waweze kufanya kazi yao, because they are not only qualified but they have been vetted by a proper committee and they will come through parliament, na hiyo kazi watafanya ama watapata ili waweze kuendesha shughuli ya kuchagua ama uchaguzi in 2027. Kwa haya na mengi, Mungu awabariki.
Ni ile yenye rais, the first time niliingia bungeni, akakuita na akakuambia niko na deni na makanisa ya Nandi Hills. Na wakati huo nakumbuka akakuambia nataka ushike Mheshimiwa Bernard Kitur, umfunze vile mambo ya bunge inakaa na umshikilie mkono na pia make sure umefulfill hilo jambo. Leo vile umefika, this is the greatest day in the history of this place and in my own life. Kwa sababu hiyo deni kubwa imekaa hiyo miaka mingi. Today It will be fulfilled. Ya pili ni kwamba haijawahi fanyika katika Nandi hii na haswa Nandi Hills kuwa na mkutano, a state event like what I am witnessing in my own eyes today, na kuwa na watu wengi sana ambao mmefika na wale bado mnafika. Ningetaka niwakaribishe tena sana Nandi Hills constituency.
IEBC imewekwa in place. Kuna constituencies hazina wabunge, kuna ward hazina MCAs, na wale ambao walikuwa wanalia wanasema president wetu anachelewesha kuweka IEBC, wametokezea ni hao hao bado ni crying babies. Hao tunawaita katika Biblia ni watu wa lamentation, kila wakati ni kulia. Kwani huyu mzee analialia, alitaka akuwe chairman wa IEBC? Anataka akuwe chairman ama anataka namna gani? So hiyo upuzi yake awache, IEBC kuwe in place, Kenya twende mbele.
Keben Dam yenye ilikuwa imekwama kwa muda mrefu over 10 15 years, kwa sasa imewekwa msasa na laini. Tulishika ikiwa bilioni 3, sasa before end of this year contract itaanza ya bilioni 15 hapa Keben, yenye itasambaza maji every household around this place and the entire Nandi Hills constituency. Ya pili ni katika Lessos National Polytechnic yenye ilikuwa TVET. Serikali imetusaidia kwanza ikakuwa National Polytechnic, na pale wameinvest over 1 billion shillings. Ya kwanza ya kujenga academic unit na ya pili karibu bilioni 1 ya kujenga student hostel. Total of over 2 billion shillings katika sehemu hiyo. Himaki Nandi Hills Road yenye inajulikana Kenya hii yote as one of the worst roads. Hivi majuzi serikali hii na wale mko budget mtakuja kusema wamerelease zaidi ya milioni 500, 584 million. Na hii barabara, it has been an eyesore and a pain to the people of Nandi and Nandi Hills katika serikali hii ya William Ruto, and particularly this year hii barabara itatengenezeka and we forget about that road once and forever. Katika town hii hapo mnapoona kuna mahali inaitwa Koitalel Samoei University. Ilikuwa imekwama miaka ile yote, over 10 years, tukaipoteza ikaenda sehemu ingine hapa Nandi. Lakini mwaka huu serikali ikatupea zaidi ya 980 billion, najua itakuwa billion, no, 980 million. By variation itakuwa bilioni 1. We have already launched university tasimama town hii ya bilioni 1. Juzi tumeweka Sports Academy Captain yenye ilikuwa ikuja hapa town, tukaweka hapo Captain ya milioni 55 karibu the last 3 weeks. Tumekuja hapa town, tulikuwa na soko hapa yenye it was demeaning women, lakini rais siku ile alikuwa amekuja hapa akatualika, tukaongelea, tulikuwa tumepewa hapo market ya 55 million, lakini rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kupenda Nandi Hills, nakumbuka Faruk, unajua jambo ulifanya pale, rais akabadilisha hiyo market na akatupea market ya milioni 400 which we launched last week. Hapa tunakuja kuweka housing ya 1.8 billion ya 770 units. Hapa nyuma hapa tunakuja kuweka a digital excellence center yenye itasaidia nyinyi wamama, hakuna tena kwenda Kisii ama Kericho kwenda kurecord songs yenu. Hiyo itakuwa ikifanywa hapa ya milioni 40 in the next 2, 3, 4 weeks. Sababu mumetusaidia sana hapa Nandi Hills. I want to just request mtusaidie ama tusaidiane pamoja. Mnajua vile tutafanya, na hii najua ifike pale juu, tupate kilomita 5 ya kuzungusha tauni hii yetu kila mahali ikuwe na lami. Ama mnasemaje wananchi wa Nandi Hills? Ya pili, Wakati Lessos ilikuwa National Polytechnic, sasa tuko na opportunity ya kutafuta a TVET, na tayari tumeidentify a place penye itaitwa Nandi Hills TVET Taboyat. Tumepata hela kidogo hapo, tunataka hii hela ifike milioni 100 tujenge TVET yenye itatusaidia watoto wote wote waende pale waweze wasome wapate courses yenye itatusaidia kufanya kazi. Ningetaka niseme kila mtu who is watching us, Nandi Hills is going to be a construction site. Kama unatafuta kazi, please come to Nandi Hills. This is going to be a place of work.
Watu wa Nandi ni watu wazuri, mnaishi na watu wote kwa pamoja. Na sisi kule Kakamega, mimi nilichaguliwa na chama cha ODM. Baada ya uchaguzi tukajua kwamba kulingana na katiba ya Kenya, wewe ukichaguliwa kwa serikali kama rais na wewe ndio uko na kisu ya nchi, unagawa rasilimali katika wananchi wote, katika jamii zote, katika sehemu yote ya nchi. Baada ya uchaguzi nikasikia mtu amekuja anasema hapana, mara hii tunataka tubadilishe kwamba maendeleo, ajira na pesa za serikali zitakuwa na shares, kwamba sehemu fulani na fulani pekee ndio itapata nini? Maendeleo. Nikajiuliza sasa, hawa Wakenya wengine wote na wanalipa ushuru, mbona watengwe nje ya serikali? Lakini Mwenyezi Mungu akatumia mbinu zake, sababu pepo akitaka kuingia anakufanya wazimu. Akamfanya wazimu, akaropokwa asubuhi na jioni kila siku. Namshukuru sana ndugu yangu Mutuse, alipeleka yeye PO Box wa Munyoro. Na sasa tunaona Kenya inaanza kuwa imara. Na niwaambie, ukiona mtu anapigwa ni mtu ambaye analeta mabadiliko. Mtu yoyote ambaye haleti mabadiliko, hakuna mtu anahaja na yeye. Na wakati unaleta mabadiliko, lazima kutakuwa na watu wanafinywa hapa na pale, wanakwazika, lakini mabadiliko ndio inaleta maendeleo. Wale wanaongea, waliongea SHA, sasa inafanya kazi. Waliongea mambo ya affordable housing, tunaona nyumba zinajengwa. Na ile maneno ndugu yangu Kitur amesema hapa, hiyo miradi yote kama itafanyika, hata shetani mwenyewe atakubali, hata yule adui kabisa atakubali. Kwa hivyo sisi tunamuhimiza rais aendelee kufanyia Wakenya kazi. Mimi kwangu kule Likuyani sikuwa nimewahi ona barabara ya lami ya kutoka serikali kuu hata siku moja. Sasa nikiongea hivi nina barabara na ingine inajengwa. Ile Kitur amesema hapa iko katika sehemu zingine Kenya nyingi sana. Na hao wengine ambao wanapiga vita ni wasiwasi wako nayo, ni wivu wako nayo, ni tamaa wako nayo, hawana sababu. Lakini pale mbele tutasema the end will justify the means. Asante.
Nimesikia juzi Kalonzo Musyoka akiongea kule kwa mazishi kuhusu maneno ya IEBC. Wakenya wanataka IEBC ikue mara moja kwa sababu tuko na wajumbe, tuko na by elections zinafaa kufanyika katika taifa hii. Na pahali imefika, tunashukuru hata Mturkana ndiye amepata kuwa chairman. Ndio Kenya ijue hata minorities wanaweza kutoa chairman wa IEBC. Na kama Kalonzo ako na swali asiulize rais, yani mtu mdogo. It is not for the president to consult him. Hiyo majina sasa iko kwa bunge. Rais amelete bunge. Kama Kalonzo ako na swali, atafute mbunge wa Mwingi North anaitwa Engineer Paul Nzengu, amwambie tabu yake, alete kwa bunge, tupige msasa na tutupe na tupitishe kulingana na wabunge wa
Yale masuala ambayo president kila wakati anazungumzia ya broad based government, kuleta kila mtu kwenye serikali ni jambo muhimu sana. Hata juzi vile ameappoint wakili Erastus kutoka kule Turkana ni jambo la maana sana, jambo ambalo watu wengi hawakuwa wanatarajia ya kwamba chairman ya IEBC Kenya mzima inaweza toka kijiji kidogo kule Turkana, inaitwa minority group.
Lakini yote yanawezekana kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Kweli si kweli? Na mimi nataka niwasihi, sisi ni kabila zote ambao tuko hapa Kenya. Nataka tushike nguvu. Nimeona mbunge wa Shinyalu hapa. Nguvu ya Mluya tuilete ndani. Tulete mbio ya Mkale. Unajua Mkale ako na marathon kwa kila kitu, si ndio? Tulete ile biashara ya Mkikuyu tuilete kwa serikali. Tulete ile long distance trading ya Wakisii na pia Wakamba sehemu zote ya Kenya. Wale uwakili ambayo iko kule Nyanza, Ujaluo. Sisi tulete hao wote, jumuishe pamoja ili tuunde serikali moja na Kenya moja ya peace, love and unity. Watu wa Nandi Hills tunakubaliana hivyo?
Nataka kushukuru sana Rais Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo ya IEBC. Mambo ya IEBC imechelewa sana, na ingewezekana ingekuwa imeshawekwa tangu mwaka jana ili kazi iende mbele. Kule kwangu naibu yangu ya governor amekuwa MCA, na tangu nimchague akuwe naibu yangu, hiyo wadi yake imekosa representation. Na tunasema mambo ya IEBC ifanyike haraka sana, ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa. Na nataka nishukuru sana, for the first time hii serikali ya William Ruto ni serikali ya kujali wale watu ambao ni wachache kwa area hii, lakini ni watu wa maana. Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa ni Turkana. Kwani Turkana walikosea nini Mungu? Turkana alikosea nini nani? Turkana ni cradle ya humanity, our human cradle. Nataka niseme kwamba kama jamii ya Rift Valley na jamii ya Wakenya wote, tunatambua kila kabila ama kila community, kila jamii lazima wakuwe represented kwa uongozi wa Kenya. Nataka nishukuru tena hii debate inaendelea saa hizi ya kwamba hata mambo ya rasilimali tunagawa ikuwe sawa.
Hii mambo ya SHA, when it started, kulikuwa na kelele all over. Sasa hii imenyamaza. No one is talking about it. I have experienced it myself. I'm surprised. Leo nikikuja hapa nasikia viongozi wa makanisa wale ambao walikuwa nasema hii kitu haifanyi, leo kanisani nao unajua wasemi uongo. I have experienced it myself. My relatives have been sick, including last week. Mmoja amekuwa na bili ya 900,000. SHA imemlipia karibu 480,000 na analipa shilingi 300. Inafanya haifanyi? Watu walipiga kelele kwa hii mambo ya masoko. Right now, last week I had the privilege, hata nilikuwa na rais kule Narok, soko mbili zimekuwa. Every single constituency, including mine. Sasa tuko na masoko inaendelea, wamama wale wanapata heshima mali wanafanya biashara. Kelele ilikuwa, sasa hii kelele imeisha. Sasa wametafuta vitu mingi, wanarudi kwa IEBC. Mi nataka kuambia Wakenya, even this one will come to an end. And we want to thank the president. Tangu utoe Rigathi Gachagua nchi hii, sasa tunaona mambo inaendelea kukua mzuri. Sasa hii kila Mkenya anajisikia yuko huru. Every single part, mpaka watu wa Kalenjin. Sasa hii mpaka mtu kutoka kule Turkana anaenda kuwa chairman wa IEBC.
Kuna kiongozi mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Alikuja kule kwetu Taita Taveta, akaangalia wajane kwa macho, akaangalia mayatima kwa macho, akawaambia nyinyi hamna shares, hamtapata stima, hamtapata barabara, hamtapata mashule. Akarudi tena akatuambia kama wewe hautoki mlima hakuna maendeleo. Nilihuzunika siku moja. Unajua, mimi najua kuna mtoto wenyu anaitwa Nixon Korir, alikuwa mbunge wa eneo bunge la Lang'ata, lakini Rigathi Gachagua akasimama akasema kama wewe si mtu wa mlima hauwezi pata uongozi Nairobi. Roho yangu ikaumia. Sasa leo nikija huku kwenu nikiona watu ambao wanaamini kwamba kiongozi peke yake mkombozi ni Rigathi Gachagua, natamani niseme vile Paulo aliwaambia Wagalatia, nyinyi Wagalatia, nani aliwaroga? Mlianza na roho, mmemaliza na mwili. Yesu aliingia Yerusalemu, Aliona Yerusalemu akalia, akasema laiti wangelijua. Laiti. Nilipokuja Nandi leo niliwaangalia wale ambao wanafikiria kwamba Fred Matiang'i ni mkombozi. Niliwaangalia nikalia, nikasema laiti mngejua. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, wakati Matiang'i alikuwa waziri wa usalama, na Faruku anakumbuka hii, Daktari William Samoei Ruto alikuja eneo bunge letu kuzika MCA, lakini kwa sababu Matiang'i alikuwa amejaa kiburi kuliko cha Belshaza, akaenda akavunja vunja matenti ili William Ruto asihutubie watu. Eti huyo ndio mnataka kusema ni mkombozi wenyu? Eti huyo sasa ndo amekuwa kiongozi?
Juzi, wiki iliyopita, kule Migori tulikuwa na rais akatutembelea siku tatu. Kwa hiyo siku tatu ametutembelea, ametembea every single part, almost the deepest part of our county. Iko sehemu nyingi ambazo tulienda tangu dunia ianze hawajawahi kuona rais. Tulikuwa kule Muhuru Bay, huko ni mwisho karibu na lake. Tukawa huko kwa constituency yangu mahali ingine inaitwa Oria, iko ndani kabisa. Hawajawahi ona hata naibu wa rais, hata waziri, lakini rais mwenyewe alifika pale. Akatembea kila mahali. Swali yangu mimi nauliza, hao watu wanasema Ruto must go, hata wajui Muhuru Bay iko wapi, hata wajui sehemu zingine za nchi ziko wapi. Sasa hao wanakaa Nairobi ama kwa boma ya mtu mmoja, wanashinda ati wana address wa Kenya kule, wanafikiria mashemeji zao, mandugu zao wakapigia makofi ati hiyo ndio Kenya. Hawa ni watu tunaweza patia uongozi kweli? Tunaweza wapatia uongozi? Kwa hii mambo ya IEBC, mwenzangu amesema hapa, iko constituencies nyingi hawana mjumbe. Hata leo wakituona kwa TV tukifanya mchango hapa kwa kanisa, hao pia wanaomba labda mheshimiwa wao angekusanya wengine waje kusaidia kwa miradi yao. Hao pia wakiona rais akitembea nchi kila mahali akifungua miradi, wanasema wanataka mtu wao awe kule bunge awaletee maendeleo pia nao. Au pia watu wakizungumza mambo ya Kenya wanataka mmoja wao pale kwa wakati tunagawa rasilimali ya Kenya wanatakikana pia mtu wao awe pale. Wamekaa kwa hii miaka yote. Ya mwisho ni ya huyu mwenzangu ambaye ameuawa juzi, watu wa Kasipul. Sasa IEBC imekuja, uchaguzi imebakia miaka 2. Sasa hii wamekuwa wakicomplain, oh, President Ruto anachelewa na mambo ya IEBC, ndiye akuje kuweka macommissioner who are not going to be ready for elections. Now we have the commissioners. The only process is for us to vet them. We want to vet them in good time, waingie kwa ofisi so that they familiarize themselves with the processes and procedure so that they can begin to prepare for our elections. Watu wanaanza kupiga kelele.
Kile ambacho ninajua kama yule kipofu, siku moja kabla William Ruto hajaingia urais, mbolea ilikuwa shilingi 7,500, leo ni 2,500. Hiyo ndio ushuhuda. Wakimuita Zakayo, wakimuita kile kingine sitaki. Mimi ninajua mbolea ilikuwa 7,500, leo ni shilingi 2,500. Mimi ninajua dola ilikuwa shilingi 170, leo ni shilingi 130. Mimi ninajua kulikuwa hakuna walimu wa secondary, leo William Ruto ameandika walimu 77,000. Kile ninajua Kenya mwaka huu na mwaka jana haijaagiza mahindi kutoka nje. Huo ndio ushuhuda ninajua kutoka kuhusu William Ruto mtoto wenu.
Biblia inasema wakati ambapo mtu anaomba anafanya nini? Ukiomba unafanyaje? Si unapatiwa? Kwa mara nyingi wakati ambapo viongozi wanatembea, haswa Rais William Samoei Ruto, akifika mahali sisi wote tunaomba vitu vile ambavyo tungependa serikali tufanyie. Na wakati ambapo tunaomba, na yeye kama baba mzuri anatuambia atafanya hii, atafanya hii kulingana na yale ambayo tumeomba. Lakini baada ya sisi kuomba na kuahidiwa, kuna shetani ametuingia. Kila kitu hatuamini, tunasema uongo, uongo, uongo. Wewe ukishaamini ni uongo, itakuwa ukweli? Ukikosa imani vile pastor amesema, mambo yatatendeka. Wakati uko hapa ukiombewa, Kwa mara nyingi tunasema amen. Kwa Kiislamu, wakati ambapo mtu ana promise kitu, utasikia watu wanasema inshallah, si ndio? Kumaanisha na iwe hivyo. Kwa hivyo tukue watu ambao tuna own hii serikali na tuache kukosa maarifa, tutumie akili za watu wachache ambao wako na selfish interest ambayo inawa benefit wenyewe. Wale wote wamekuwa hapa wameongea kuhusu maendeleo ya hii serikali, wameongea kuhusu SHA. Kumekuwa na watu wanasema SHA haifanyi, tume witness SHA inafanya. Tumekuwa na watu wanasema hii serikali hakuna kitu imefanya, na rais wetu alisema serikali yake ni ya bottom up. Wakati alisema bottom up, alikuwa anamaanisha hataki kuona Mkenya yeyote amelala njaa, kwa sababu chakula ni basic need ambaye kila mtu anahitaji. Wakati huu si tuko na shibe, si mbolea inapatikana, si mahindi imeshuka bei. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe siku ya leo ya kuwa tushikilie hii serikali, kwa sababu rais wetu mwenyewe ako na determination. Determination ndio ile inamfanya anakuwa na msukumo wa kusema tunataka kufanya hii, tufanye hii na tufanye hii. Wakati tunaimba Ruto must go, hatakuwa president forever. Miaka yake 10 inaisha 2032. Na wewe ambaye unaimba utakuja ukuwe president of the country, utaimbiwa the same song. Ile heshima yenye unakosea kiongozi, na wewe utakosewa kwa nyumba yako.
Kwa sababu katika bunge Rais kupitia kwa Kimani Ichung'wah alinifanya naibu mwenyekiti wa kamati ya sheria. Jambo ambayo imefanyika juzi na ambayo ni jambo kubwa katika nchi ya Kenya imekuwa ni uteuzi wa chairman na makamishna wa IEBC. Juzi hata jana nimeona viongozi wanapiga makelele nyingi, na nataka munisikize kwa mambo matatu. Kuna wale wanasema kwamba wale makamishna na chairman ambao wameteuliwa, the process was not consultative. Nataka niwaeleze kwamba hii ilikuwa consultative kwa sababu ilianza Bomas, NADCO, ambayo ilikuwa imeongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Hapo ndio walituletea sheria ya bunge, katika bunge sheria ya IEBC. Wakasema selection panel ikuwe expanded. Ndio Mheshimiwa Kalonzo akatoa mtu yake anaitwa Dr. Koki Muli, akakaa kwa ile selection panel. Ile majina ambayo rais amepelekewa iko na signature ya mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anaitwa Dr. Koki Muli, wakili ambaye anatambulika katika Kenya, mwalimu wa sheria, aliyeka signature kwa ile ripoti ambayo ilipelekewa rais. Akaambia rais, mimi kama yenye nilichaguliwa na Kalonzo niende nikakae kwa selection panel, naona hawa ndio wanaweza kazi ya IEBC. Unajua Kalonzo ni wakili kama mimi, na kuna a basic principle in law, you cannot approbate and reprobate at the same time. Yaani huwezi kuwa ndani na nje at the same time. Wewe mtu mwenye ulituma kwa IEBC selection panel amefanyisha interviews za wale wote ambao waliapply kuwa chairman. Wamefanyisha interviews ya wale wote ambao walitaka kuwa members wa IEBC. Ameweka sahihi kwa ripoti, akaambia rais, kulingana na mimi hawa ndio wanafaa kuwa chairman. Akaambia rais, kulingana na sisi hawa ndio wanafaa kuwa members. Rais hajatoa mtu outside that list, amechukua wale mlimpelekea, akasema ni huyu very qualified young lawyer from Turkana is the best to be chairman. Sasa ni kitu kingine gani tuna complain jameni, na rais hajaenda kando na ile list tulimpelekea? There are about 8 wards, zingine from 2023, moja Machakos, moja Nyamira, ingine Turkana. Kutoka 2023 hawajakuwa na ma MCA. Na wakati tunaongea bungeni tunawakilisha wananchi, tunaongea maneno ya budget, tunaongea maneno ya maana ya nchi, na hizo wards na hizo constituency 6 na senate moja hazina wawakilishi bungeni. Si jameni, hao wanapinga kutengenezwa kwa IEBC, hata wasikilie huruma au constituents wenye hawajakuwa na mbunge, ama namna gani watu wetu? Sijui ni kwa nini hawa viongozi hata hawajasoma wakaelewa vile siasa ya Kenya inafanyika. Huko mbeleni walikuwa wanasema watatumia IEBC Watatumia system ndio wapate urais. Kufikia sasa, sijui ni nani Kenya hajawajai kujua kwamba IEBC cannot make anybody president. IEBC cannot make anybody governor. IEBC cannot make anybody senator. IEBC cannot make anybody member of parliament. IEBC cannot make anybody an MCA. Kazi ya IEBC ni kuwa referee, kusimama katikati, kupangisha mechi, alafu inatangaza yule mwenye ameshinda. Kura iko kwa wananchi, ama namna gani watu wa Nandi? Nyinyi ndio mko na kura ama si nyinyi mko na kura? Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama si nyinyi mlichagua William Ruto? Wale walichagua William Ruto, hebu mnionyeshe kwa mkono. Jameni, si mnionyeshe kwa mkono wale mlichagua William Ruto.
Ni mipango ya Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto. Na hii kazi amesema hapa, hii ya soko ya milioni 400, sio hapa peke yake, hata ukienda Kisii na Kenya mzima kuna soko 400 ambazo zinaundwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukiongea hiyo maneno ya maji Kenya mzima, affordable housing Kenya mzima, Mheshimiwa William Ruto amepanga kazi na hiyo kazi ya manyumba inaendelea. Shida yetu wa Kenya ni kusahau haraka sana. Tuko na shida moja ya kusahau, na tumesahau ya kwamba hii Kenya Mheshimiwa William Ruto alipoichukua hii Kenya ilikuwa na madeni mengi, kidogo Kenya ipigwe msasa kwa sababu ya madeni. Yeye akaamua ya kwamba atarekebisha mambo, na saa hizi akaweka pesa ya kwanza milioni 1 bilioni 1.2 trillion kulipa madeni, 1.4 trillion budget ya pili kulipa madeni. Mkaona mambo sasa imeanza kuwa sawa, dola ikapungua kutoka shilingi 160 mpaka saizi iko shilingi 128. Huyu William Ruto huyu tunaongea juu yake, akaenda akaingia kwa sekta ya kilimo, akahakikisha ya kwamba hii sekta ya kilimo ambayo ilikuwa na shida nyingi, bei ya kahawa ilikuwa chini kutoka shilingi 70 akaweka msasa, wale wakora wote walikuwa pale. Sasa bei ya kahawa iko shilingi 140 mpaka 100 mpaka 150. Hiyo ni kazi ya William Ruto. Ile bei ya unga akapunguza kuhakikisha ya kwamba fertilizer imepungua ili tuweze kupata chakula kingi na wananchi waweze kupata chakula. Ndio kwa maana wale wote ambao walikuwa wanapinga hii serikali sasa wameingia ndani, hao ndo wako mstari wa mbele kuunga serikali ya William Ruto. Mimi nawaomba tushirikiane, kwa sababu huyu William Ruto, nilisikia yule rais wa kitambo akisema ati vijana watokelezee waweze kupanga Kenya. Yeye akiwa rais hakuipanga. William Ruto chini ya miaka 2 ameandika vijana walimu kwanza zaidi ya 76,000 katika National Employment Authority. Na nimeona chairman wa National Employment Authority hapa, ndugu yangu Vincent Kigen nako hapa. Wameandika, wamechukua vijana kule ng'ambo zaidi ya 200,000 wanafanya kazi kule ng'ambo. Hii housing vijana wanafanya kazi ya zaidi 400,000 chini ya miaka 2. Yeye kwa jumla ame create employment opportunities ya watu ya zaidi milioni zaidi 800,000 Kenya mzima watu wanafanya kazi. Na watu wanatuambia eti William Ruto must be a one term president. One term president wa nani? Wa nani? Ile kazi rais amefanya, hata ukichukua marais wote wanne, hakuna rais atakuwa amefanya kazi ile William Ruto amefanya.
Kwa niaba ya caucus ya maaskofu wa Nandi, ningependa kusema kwamba tunashukuru serikali yetu hasa kwa hili jambo la SHA. Tumetembea hospitali kadhaa na tumetambua ya kwamba SHA inafanya. Ningependa niambie Wakristo ya kwamba jambo hili sio msaha. Tuna watu wamekodesha chai yao kwa sababu ya kutoweza kulipa hela ya hospitali. Tuna watu wameuza mashamba. Lakini ninashuhudia kusema kwamba wote ambao wamejiandikisha na kufuatilia vile inavyotakikana wamefaidika. Na ndio nasema kwamba tunashukuru serikali yetu kwa jambo hilo. So I'm encouraging ya kwamba kila mmoja wetu tujiandikishe, kwa maana ni ukweli kuna watu wamepotesha maisha Na wamepotesha mali yao, lakini wale ambao wamejiandikisha wana sababu ya kutosha kusema ni ukweli, na kwa sababu hiyo tunashukuru serikali yetu. Nikiwa mmoja wa viongozi wa kidini katika Nandi, tunaomba pia ya kwamba vijana wetu na hasa wale wa bodaboda, ningeomba kwamba tuna kiwango ambacho karibu twende, ambayo karibu iondoe heshima kwa eneo letu la Nandi. Tunapokuwa na viongozi wetu, tusikae kwa barabara na kufunga mabarabara, kwa maana kuna mambo mabaya ambayo inaweza ikatajwa kwa ajili ya sehemu yetu. Tuwe na heshima. Juzi nimekutana na viongozi wa vijana wa bodaboda, vijana 50 viongozi wao kule Kapsabet, na tuna baadhi ya mambo ambayo tunapanga pia kama kanisa tukisaidiana na viongozi, tuwe na wao wapate pia mafunzo, wawe na SACCOS ambazo wataandaa, na naamini kwamba hizo zitawasaidia ili chochote kidogo chenye watapata itawasaidia katika maisha yao, na isiyo ni vitu vya handouts ambazo hazitawasaidia katika maisha yao. Ni ombi langu hilo ya kwamba tuweke heshima ili nchi yetu hasa Nandi ipate heshima yake.